Siku ya 35, mwito wa utulivu. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambapo David Roff, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso Shule Sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu ilihusu ubaridi uliofuatia tangazo la matokeo ya vipimo vya umri wa sanda ya Torino kwa njia ya carbon 14. Leo siku ya Jumanne, katika juma la tano la Kwaresma, tutazungumza juu ya mwito wa utulivu katika utafiti wetu. Ni mazungumzo ya 35 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya Sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino. Taanza kwa kunukuu. Kanisa linaikabidhi sayansi jukumu la kuendelea kutafiti ili majibu ya kuridhisha juu ya maswali kuhusu shuka hili yaweze kupatikana. Kanisa linahimiza kwamba sanda ifanyiwe utafiti bila misimamo ya awali, pre-established positions, inayochukulia tu kirahisi rahisi mno matokeo yasiyokuwa halisi bila kuhakikisha. Linawaalika waufanye utafiti katika hali ya uhuru wa ndani wa kuheshimu na kuzingatia kanuni za kisayansi na hisia za waamini. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya Papa Yohani Paulo wa Pili, Torino, mwezi wa 5 tarehe 24 mwaka 1998. Methali ya Kiswahili inasema, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Matokeo ya vipimo vya carbon 14 vilipotangazwa na kusambazwa kwa kasi kupitia kwenye vyombo vya habari kuwemo television, radio na magazeti ulimwenguni kote, kanisa lilibaki kimya. Malumbano ya kuitetea sanda hayakupewa nafasi, na mpaka leo ndivyo ulivyo msimamo. Kama sanda ni kazi ya Bwana, ukweli huo hautafutika kutokana na kitendo cha kukataliwa na yeyote. Kizazi kitapita na kingine kitakuja na kupita, na kingine kitazaliwa na kupita tena baada yake, lakini ukweli hautaondolewa. Vile vile, kama sanda haikusudiwa na Bwana, nguvu zote zinazotumika kuitangaza zitabaki kama nguvu za kibinadamu tu, na thamani yake itakuwa ni thamani ya kupita, ni ya muda tu. Baada ya mtikiso kutokana na mawimbi ya tangazo la mwaka 1988 kutulia, watu wataliangalia tena suala la sanda. Katika hali ya utulivu wataweza kusikiliza ujumbe wa zawadi hii. Dalili kwamba hilo ndilo litakalotokea zinajidokeza katika maneno ya baadhi ya wanasayansi wenyewe na watafiti wengine kama haya yafuatayo. Wa kwanza ni Sheridan Bauman. Huyu ni mwangalizi wa taaluma ya utafiti wa kisayansi wa British Museum. Anasema hivi, na nukuu, AMS au Accelerator Mass Spectrometry, njia mojawapo ya kupima umri wa kitu kwa carbon 14, ina uwezo mkubwa sana. Hata hivyo, Sampuli isiposafishwa kabisa kabisa, hata uchafu kidogo tu utakaobaki unaweza kusababisha makosa makubwa katika vipimo. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Sheridan Bauman. Nukuu ingine ni nukuu kutoka kwa mwanaarkeolojia mmoja anaitwa Eugenia Nitowski, na nukuu: kukiwepo hoja 10, mojawapo ikawa ni ya vipimo vya umri kwa njia ya carbon 14, nayo hii ikaonekana kupingana na zile nyingine 9, basi mwana arkeolojia yeyote hata sita kuitupilia mbali ile ya carbon 14 kwa misingi kwamba si sawa kutokana na uchafu wa sampuli. Mwisho wa nukuu. Maneno ya Eugenia Nitowski. Mwingine ni Harry E. Gough, ni profesa wa fizikia na ndiye huyu mvumbuzi wa njia ya AMS, Accelerator Mass Spectrometry. Na nukuu: njia iliyotumika kupima umri wa sanda ya Torino mwaka 1988 inaitwa Accelerator Mass Spectrometry, AMS kwa ufupi. Nilivumbua mimi mwenyewe nikishirikiana na wenzangu katika chuo kikuu cha Rochester mwaka 1977. Kwa sehemu kubwa ni mimi niliyefanya mpango itumiwe na maabara za Arizona, Oxford na Zurich kupima umri wa sanda. Vipimo vilionyesha kwamba sanda ilitokea katika karne ya 14. Kwa miaka mingi baada ya hapo niliamini kabisa matokeo hayo. Lakini majuzi Dr. Garza Valdez wa San Antonio, Texas ameonyesha vizuri uwepo wa uchafu utokanao na bakteria ambao haukuondolewa kabla ya kuchukua vipimo vile. Uchafu huo unaweza kusababisha umri uliotangazwa na maabara zile tatu kuwa ni mdogo mno kuliko umri halisi wa sanda. Mwisho wa nukuu. Mtu wa nne tamnukuu Ian Wilson, mwanahistoria na mtafiti wa historia ya sanda. Na nukuu: bila kujali kama njia ya kupima umri kwa carbon 14 imekosea au la kuhusiana na sanda, kuna jambo lisiloweza kukanushwa, nalo ni hili: pamoja na kwamba njia hii ni makini ajabu kisayansi, bado inaweza na imewahi mara nyingi kukosea. Sharti ichukuliwe kama chombo wala sio kama mwamuzi wa mwisho. Kamwe isichukuliwe hata mara moja kama mwamuzi wa mwisho. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Ian Wilson katika kitabu chake Holy Faces, Secret Places. Maneno kama hayo yanathibitisha kwamba hata kwa upande wa watafiti suala la sanda alijapata jibu la mwisho, na vipimo vya umri wa sanda ni sehemu ya utafiti unaoendelea bado. Basi ndugu msikilizaji, kwa leo tufungie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mada yetu kesho itahusu athari za tangazo la umri wa sanda kwa carbon 14. Basi ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Kwa hiyo karibu ndugu msikilizaji. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso wa shule ya sekondari. Karibu tena ndugu msikilizaji, Radio Mbiu Sauti ya Faraja,